Mahakama ya Wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu imemhukumu Kurwa Nkoma mwenye umri wa miaka 21 kwenda jela kwa miaka 142 katika kesi mbili zilizokuwa zinamkabili, akidaiwa kuishi kinyumba na wanafunzi wawili wa kike wote wakiwa na umri wa miaka 13 kama wake zake kinyume na sheria. Katika kesi ya kwanza ya jinai namba 36 iliyotolewa hukumu Agosti 18 mwaka huu na hakimu wa mahakama hiyo Caroline Kiliwa, ikiwa na mashtaka matatu, mshtakiwa alihukumiwa kifungo cha jela katika kipindi cha miaka 70. Katika kesi hiyo, kosa la kwanza lilikuwa ni kutorosha mwanafunzi bila ridhaa ya wazazi wake ambalo amehukumiwa miaka 10 jela. Kosa la pili ni kubaka akihukumiwa miaka 30 na kosa la tatu ni kubaka pia akihukumiwa miaka 30. Mwendesha mashtaka katika kesi hiyo, wakili wa serikali Violent Mshumbusi, alieleza mahakama kuwa mshtakiwa alimtorosha nyumbani kwao mkoani Geita binti ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi mwenye umri wa miaka 13 na kwenda kuishi naye kama mke wake mkoani Kigoma na Simiyu. Hata hivyo, hakimu alisema kuwa mshtakiwa atatumikia makosa yote matatu kwa mfuatano. Katika kesi ya pili ya jinai namba 37 ya mwaka 2022 iliyotolewa hukumu Novemba 7 mwaka huu na hakimu wa mahakama hiyo Caroline Kiliwa, ikiwa na mashtaka manne, mshtakiwa alihukumiwa kifungo cha miaka 72. Katika kesi hiyo pia kosa la kwanza lilikuwa ni kutorosha mwanafunzi bila ridhaa ya wazazi wake ambalo amehukumiwa miaka 10 jela. Kosa la pili ni kubaka akihukumiwa miaka 30 na kosa la tatu ni kubaka pia akihukumiwa miaka 30 na kosa la nne likiwa ni kumzuia mwanafunzi kwenda shule akihukumiwa miaka 2. Mwendesha mashtaka wa polisi Justin Mhule alieleza mahakama kuwa mshtakiwa alimtorosha nyumbani kwao Busega mkoani Simiyu binti ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi wa miaka 13 na kwenda kuishi naye kama mke wake mkoani Kigoma na Simiyu. Katika kesi hiyo pia hakimu alisema kuwa mshtakiwa atatumikia makosa yote manne kwa mfuatano. Kutokana na hukumu pamoja na maelezo ya hakimu ya jinsi adhabu zitakavyotumikiwa kwenye kesi zote mbili, mshtakiwa atatumikia kifungo cha miaka 30 jela kwa kila kesi. Ni taarifa hiyo iliyoandaliwa na Derrick kutokea mkoani Simiyu. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo, wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa siku ya mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.